Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma. Fahyma yeye pia ameamua pia kuchukua picha safi kweli kweli, akiwa pamoja na huyu mwanaume wake na mtoto wake Rayvanny pia kama kutoka kuwaletea kwa Rayvanny pia aliweza kupost hizo picha wakiwa wamependeza kweli kweli, lakini Fahyma naye ameona na yeye aweze kuandika na akamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ameshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akampongeza mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa inaonekana ndo amehusika kwenye masuala ya kumvalisha huyu dada akapendeza hivyo. Sasa hivi ananenepa kweli kweli. Fahyma ni mvumilivu sana. Watu wengi wanampongeza, wanamwambia hakika wewe ni mvumilivu sana. Yaani kwa vitu vyote ambavyo viliweza kutokea, mwanaume anaamua kwenda kwa mwanamke mwingine, anakaa naye, anaanza kujipostisha kwenye mtandao wa kijamii. Bora hata asingekuwa na post kwenye mtandao wa kijamii, lakini akaamua kuposti kwenye mtandao wa kijamii kuonyesha kwa sasa hivi ame move on, lakini bado kama mvumilivu. Hakika wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa upewe tuzo ya heshima kwamba wewe ni mvumilivu sana, wewe ni mwanamke na nusu. Wamemkubali sana Fahyma kwa kuonyesha moyo wa kuwa na uvumilivu, kuwa na moyo mkubwa, moyo mpana. Unavumilia tu. Watu wengine wanasema kwamba inaonekana kipindi Rayvanny yuko na Paula alikuwa anamtafuta mara kwa mara, wanapasha kipolo. Ndio maana huyu dada aliweza kuvumilia muda wote huo na hadi akafikia hatua ya kumrudi tena, wakarudiana wakaendeleza maisha na sasa wako pamoja. Yeye Fahyma aliweza kupost hizo picha safi kabisa akiwa amependeza na akaja kusema kwamba perfect family I always prayed for. Yani hii ndio familia ambayo siku zote nilikuwa na au huwa anaomba aweze kuipata, ndio hii. Kwa siku zote alikuwa anaomba aweze kumpata mwanaume wake na arudi kwenye familia yake kama zamani. Akamtagi pia Rayvanny, pia akamtagi mtoto wake Jayden Van, halafu anatoka ni Jaden, lakini tunaongeza Van kuonyesha ni familia ya Rayvanny. Alafu akasema kwamba Allah Akbar, Allah Akbar, Allahu Akbar. Kwa manake anamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuweza kuhakikisha familia yake hii inakuwa ni familia bora, na anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ni mkubwa mno. Huyu hapa akaja Rayvanny akamwambia kwamba my family nawapenda sana, my family nawapenda mno. Lakini anasema kwamba leo Paula anabamiza milango ya Marioo tu na anaingia na kutoka, akiona hizi picha lazima achanganyikiwe. Yaani hakika ndo watu wajifunze kuingilia mapenzi ambayo hayahusu, inabidi waache wanawake. Wasema ila dada, mapenzi ni matamu sana, umenenepa kinyama. Kwa hiyo ni kweli ulikuwa unaumia kipindi kile chui yuko na kile kichunaji. Lazima ulikuwa unaumia, unateseka, lakini this time naona unafurahia kweli kweli, penzi limerudi kwako, lazima upate furaha. Wanasema kwamba ukiwa na harusi, okay, matangazo. Wanasema kwamba Abichami akaja kumwambia kwamba nakupenda sana dadangu Fahyma, Mungu akujalie mdumu sana wewe na mpenzi wako. Wanasema hivi Juma Lokole, msemaji wa familia, ana hali gani huko jamani Muhimbili? Maana anajua kuingilia maisha ya watu na kujifanya yeye ndo msemaji wa mahusiano ya watu. Sasa kiko wapi? Wasema nawapenda sana, Mungu asaidie mfunge ndoa. Wasema kwamba kwa nini hawajawapa Cup of the Year jamani, au kisa mwaka haujaisha? Yaani mlijua kunoga kwelikweli. Kwanza hii familia mna kitu, mtafika mbali sana. Zambi zenu abebe Marioo na mwenzie. By the way, tunawapenda sana. We are in deep love with this favorite couple. Naipenda sana. Wasema jamani tuache utani. Hivi kuna kitu kitamu duniani kuzidi Wanasema kwamba amazing family, good together. Unaonekana mko vizuri sana, mmependeza kweli kweli. Wasema mashallah, kiukweli mnapendeza sana mkiwa pamoja. Mimi nafurahia mno ninapowaona mko pamoja hivi kila siku. Mungu ni mwema. Wasema kwani ulisema unataka kuhama Tanzania, vipi tena tumegaili? Bora tu tuolewe. Wasema mpaka nyota ya Rayvanny imeanza kung'aa tena, hakika wewe ndo chaguo lake. Wasema kwamba God protect your family, Mama Jaden. Wasema familia imenoga, bado kijacho tunasubiri dadangu. Familia lakini imependeza kweli kweli, tunasubiri kijacho. Wasema kwa familia Mwenyezi Mungu awatangulie muweze kuishi na kudumu katika familia hii bora na yenye upendo wa hali ya juu sana. Wanasema kwamba dada Rayvanny umekuza mtoto sasa jamani, anataka apate mdogo wake. Wanasema kwamba mashallah Rayvanny, Allah kuzidishie baraka tele. Wanasema kwamba family ya ukweli kweli kweli. Wanasema beautiful family, endeleeni kupendana msije kutengana tena, na wenye wivu wacheni waongee ya kuongea, lakini ninyi mwebaki hivyo hivyo na upendo wenu wa kila siku. Wanasema kwamba hadi raha jamani, wallahi. Wasema furaha yako Allah amekujalia. Wasema kama may the Almighty protect you, anawabariki pia. Sema nyinyi wazuri sana wote kwa pamoja, Rayvanny pamoja na Fahyma wote ni wazuri kwa mwonekano. Wasema wao, hongera sana. Wasema karibu katika ukurasa wetu. Wasema kwamba Mungu ni mkubwa na Mungu hashindwi chochote. Sasa hivi familia na imekuwa yenye furaha sana. Wasema Juma Lokole, njoo uone mambo yalivyonoga huku. Anko wako kafunga duka, biashara hamna, anavaa yeye na mamake, yani hali ni ngumu. Hali yao imekuwa ni ngumu kweli kweli, imedoda. Wasema woyo wamesha, wasema kwamba woyo hali ya Fahyma huko ni burudani tu, lakini Paula anajua hali yake sio nzuri kwa sasa, atakuwa anasonya tu, atakuwa anasonya. Wasema kwamba was she not pregnant? Kumbe mwanamke ukuwa na mimba. Mimi nilijua ni mjamzito kipindi kile ambapo niliweza kuona ukiwa na tumbo kubwa. Wasema star wengi wajifunze kutoka kwako, utulivu wa akili na mwili ambao unaonyesha baada ya separation yenu. Nadhani ulitulia sana, ukashindwa kuonyesha dharau kwa mwanaume wako wala kumwongelea vibaya. Mwisho wa siku akapia yeye mwenyewe akajikuta anapata tena hamasa ya kurudi kwako, kwa sababu ulikuwa mzungumzii kwa mabaya, ulikuwa humuongelei vibaya, ukamheshimu bila kumtukana. Sasa nadhani wanawake inabidi wajifunze kupitia wewe. Wewe ni mwanamke mfano wa kuigwa kwa watu wote mastaa ambao wanatamani kurudiana na wapenzi wao. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yetu kwa subscribe, baada ya tukia kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia hizi taarifa ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha na kusogezea update zote ambazo lazima tupite nazo na kwa wakati. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi.